Unajua nini baby?
Mhm.
Wewe ni mzuri sana. Yaani sijakosea kuchagua.
Kweli?
Yeah. Sema mimi kuna kitu nataka nikwambie. Jua unapokuja pale nyumbani, unakuja unaondoka. Mimi unajua hizi sipendi sana hizi movement za unazozifanya. Unasikia?
Mhm.
Sasa hivi inabidi ukachukue nguo zako ulete pale nyumbani tutakuwa tunaishi wote.
Wow. Kusema kweli nilikuwa natamani sana yani siku ije itokee siku kama hiyo, uje uniambie kitu kama hiko.
Kwisha wewe.
Yeah.
Kwisha
Asante babe.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbali punda milia.
We Steve, mbona sijakuelewa?
Ulisikia wapi?
Ah ah. Yaani unanisukuma kisa huyu da. Ha. Jamani. Kwani shida nini hapa? Ah, ah. Wewe Steve. Jamani, baby haya ni mavazi tu, hizi ni nguo. Ah.
Skola.
Oh, Steve. Mimi ninavyokulipia kodi. Hmm? Najaza fenicha ndani. Maisha mazuri unaishi. Kumbe mi mpumbavu, yaani wazazi wangu walivyonisomesha akili hawana pia.
Yaani
Usiongee chochote wala haujapewa ruhusa kuongea. Kwa huyu ndo muona ndo anafaa hivyo vitu ambavyo yani wewe ufai ila na vifaulu, si ndio?
Umeelewa tu vibaya.
Tuone, tuone dada. Nipe na pa benki.
Yeah?
Au nimemweka na kwenye nanili. Penzi mazuri. Nipe pa benki.
I wonder.
Sasa kwa nini tufikie huko? Haya yanazungumzika tu.
Wewe upendo wangu unaokuonyesha wewe unakufaidisha nini? Kama umesimama naye hapo na unamwahidi mambo mazuri. Yaani nao kuahidi mimi wewe na wewe ndio unakuja kumwahidi huyu, si ndio? Kwa hiyo nikikwambia tukanunue kiwanja unakuja unamwambia unataka nikununulie kiwanja. Leta pa benki.
Aha.
Naomba na funguo.
Sasa fungua mimi nitaishi wapi?
Wewe unataka kumpangia huyu chumba, panga cha kwako, achana na cha kwangu, nipe funguo.
Kimeumana.
Eh. Aya, vua nguo.
Sasa mimi nikivua nguo naendaje nyumbani?
Babu, mimi naongea Kiswahili lakini yani wala sitaki, yani ulishanitibua. Sio kwamba sina uwezo wa kupiga mitama hapa babu. Hapa nimekuchukulia kama raia. Siwezi kukuzuru bila sababu za msingi, maana haikubaliki.